Karibu mpenzi wa Top 10 TV, na leo tutazungumzia vyakula ambavyo vinaweza vikaongeza nguvu za kiume. Tunaanza na tangawizi. Tangawizi ni moja ya chakula kinachoweza kurejesha nguvu za kiume. Unaweza kuichemsha tangawizi na ukatumia kwa kuinywa kama chai asubuhi, mchana na jioni. Pia tangawizi unaweza kuitumia katika mchanganyiko wa kiasili kwa kutumia habati soda, asali, kitunguu saumu na tangawizi yenyewe. Jinsi sasa ya kutumia: chukua tangawizi na kitunguu saumu, vitwange, kisha vichanganye na asali pamoja na unga wa habati soda, na uwe unakunywa mchanganyiko huu kwa kutumia kijiko cha chai kimoja kutwa mara tatu kwa muda wiki moja, na tatizo lako litakuwa limekwisha kabisa. Kwa hiyo tangawizi inafaa. Kitu cha pili ni tikiti maji kama unavyoona hapo. Chakula kingine kinachosaidia katika upande wa kuongeza nguvu za kiume ni tunda la tikiti maji. Unaweza ukachukua tikiti lako ukalikata, ukalitengenezea juisi, kisha ukanywa hiyo juisi, na kila asubuhi hakikisha unakunywa kila asubuhi ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ukiitumia hilo tikiti lako maji, ile juisi yake, au kulila lenyewe tikiti maji kwa muda wa wiki moja tu, I mean 7 days, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, unakunywa hiyo juisi ya tikiti maji ndani ya wiki moja tu utaona matokeo. Na tunda la tatu ni papai. Lina faida kubwa sana. Papai hujulikana kwa lugha nyingine kama papaya au paupau. Unaona? Papai hujulikana kama unavyolijua, lina faida kama zifuatazo: kuboresha afya ya mwili na kuufanya kuwa na nguvu za kutosha kwa muda mrefu sana. Na papai huchochea uimarishwaji wa misuli na mwili, husaidia mfumo wa mzunguko wa damu, husaidia uimarishwaji wa kinga ya mwili, husaidia mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula na hasa protini. Pia katika usagaji wa chakula, husaidia tatizo la kisukari na asthma. Kwa mgonjwa wa kifua kikuu pia anaweza akatumia papai na papai likamsaidia. Kwa hiyo faida ni nyingi kutia ndani nguvu za kiume. Chakula kingine ni karanga. Karanga zinasaidia sana kwa wale wenye matatizo ya nguvu za kiume, lakini karanga zenyewe ni karanga mbichi. Unaona, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unazichukua zile karanga mbichi unaziweka kwenye kisosi, unaona, alafu unakuwa unazitafuna robo ya kikombe ndani kila siku ndani ya siku 7. Umeona kwa nini? Kwa sababu karanga huwa zinakuwa zina mafuta mafuta, na wanasema ulaji wa karanga huwa unasaidia kuboresha nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu huwa zinasaidia katika production ya sperms. Kwa hiyo mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume akitumia karanga anaweza akapona kabisa. Karibu na